Habari za wakati huu ndugu zangu, niko mbele yenu ni Rash Donard Kiswahili. Ya awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzima wa afya. Kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uhai anaoendelea kunijalia. Lakini pia nitoe hongera zangu nyingi sana kwa wale ambao wameshakuwa tayari wanafamilia wa channel hii ya Rash Donard Kiswahili. Mmefanya jambo jema sana ambao mmeshachukua hatua ya kusubscribe, mmechukua hatua ya kushare. Kwa kweli niseme mmefanya jambo jema sana. Sijui wewe ambaye bado hujasubscribe unasubiri nini ndugu yangu? Hebu chukua hatua ya kusubscribe katika chaneli hii, chukua hatua ya kushare video hizi na ndugu wengine, ili ujumbe uliomo katika video hizi usifaidike nao mwenyewe. Hapana, hebu wape ujumbe huu ndugu wengine wafaidike nao, na imani ni jumbe nzuri ambazo kwa kweli ni muhimu sana tuzipate wote. Asante, tunaendelea. Video iliyopita nimeongelea Green card kwa episode ya kwanza na sasa tunaendelea episode ya pili. Lakini kabla sijaingia kwenye episode ya pili, nipende kuongea kitu kimoja kwamba video zetu za tour zipo tayari, japokuwa tour bado hatujamaliza, tour bado zinaendelea, ila kuna video ambazo ziko tayari kwenye channel hii, unaweza kuingia ukazipata video hizo. Tour day 1 ipo tayari, tour day 2 zote zipo tayari, unaweza kuingia kwenye channel hii ukazipata. Tour bado zinaendelea, nafikiri video zingine zitakapokuwa tayari utazipata pia. Cha msingi ni kuendelea kutulia katika channel hii, ni kuendelea kuwa pamoja ili usikose video hata moja. Sasa nimeongelea Green card episode ya kwanza, nikasema kwamba Green card ni nini. Lengo ni kutaka twende pamoja katika mtiririko huu wa hizi episode, ili tutakapofika mwezi wa 10, dirisha la kuomba ile green card litakapofunguliwa, mtu asiwe na swali la kujiuliza kwamba hichi kitu gani, hichi kitu gani. Nina imani kwamba ukifuatilia video moja baada ya nyingine, hakuna kitu ambacho hutoelewa, utaelewa kila kitu A to Z. Sasa katika video iliyopita nimejaribu kuifungua nini maana ya green card, kwa sababu tusiongee kitu alafu mtu mwingine akawa haelewi nini maana ya green card. Nikasema green card ni kibali cha kuishi milele cha nchi ya Marekani, ndiyo wameipa jina la green card. Sasa kwa nini tumeongelea Marekani? Tumechukua nchi ya Marekani, tumeongelea Marekani, lakini siku za usoni pia tutakuja kuchukua nchi ya Canada, wana express entry nayo tutakuja kuiongelea, lakini tu sio Canada, tutaongelea nchi moja baada ya nyingine. Lengo ni kutaka kuelimisha watu, ni kutaka kuwapa watu habari, ni kutaka kuwapa watu fursa. Hiyo ndio maana halisi ya chaneli hii. Sasa baada ya kumaliza episode ya kwanza, tunaenda kuingia katika episode ya pili ambayo inasema njia ya kuipata hiyo green card ya Marekani. Ndugu, kuna njia nyingi za kupata green card ya Marekani, lakini hapa nitaziainisha njia nne, alafu pia nitapata wasaa wa kuifungua njia moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza ni green card by lottery. Hii green card by lottery ni ile ambayo Wamarekani wana programu ya kuchezesha bahati nasibu kila mwaka, ambayo bahati nasibu hiyo inafunguliwa wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 11. Hiyo bahati nasibu hii inakusanya maombi kwa muda wa mwezi mmoja. Hiyo ni njia ya kwanza. Okay, njia ya pili ni green card by employment. Hii green card by employment ni kwamba unapopata wasaa, umepata kazi katika nchi ya Marekani, mwajiri wako anaweza akakufanyia mipango ya kukuombea hiyo green card. Yaani ukawa umefanyiwa mipango, umechukuliwa, umeombewa green card na ofisi yako, yaani mahali unapofanyia kazi. Hiyo ni green card by employment.
Alafu kuna njia ya tatu ambayo ni green card by marriage. Hii green card by marriage ni kwamba mwanamke au mwanaume unapopata kuolewa au kuoa green card holder, kwa maana ya mtu mwenye green card. Hivyo pia kuna taratibu za kufanya na wewe unapewa ile green card kupitia yule spouse wako. Kwa hiyo hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni green card by asylum. Tunapoongelea green card by asylum, hii ni kwamba kuna mtu ambaye labda katika nchi anayoishi kunaweza kukatokea hali ya sintofahamu, kuna mambo ya vita, lakini sio tu vita, kuna vitu vya uvunjifu wa amani. Sasa unapopata na vitu vya uvunjifu wa amani, unaweza ukakimbilia nchi jirani ukaenda kutafuta ile asylum. Kwa hiyo ile nchi jirani unayoenda ndio ile inayoitwa country of asylum. Kwa hiyo sasa wale walioenda Marekani wanaweza wakapewa green card kwa njia hiyo, hiyo inaitwa green card by asylum. Ndugu, hii ni episode ya pili ambayo inaelezea njia ya kupata hizo green card, na nimesema njia zipo nyingi sana, lakini nimechambua hizi njia nne ili tukae tunaelewa, lakini sio tu hizi nne, hapana, bado zipo nyingi ambazo ni muhimu pia kuzielewa ni njia gani ambazo zinatakiwa kufanya ili mtu apate green card. Sasa katika njia ya kwanza ambayo nimeelezea ambayo ni green card by lottery, nimesema kuna hii program ambayo wanayo Marekani ambayo inafunguliwa wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 11 ya kukusanya maombi, na nilisema kwamba chaneli hii itakuwa bega kwa bega kwa yoyote yule ambaye atataka kuapply au atakayetaka kutuma maombi yake. Chaneli hii haitokuacha, itakuwa na wewe bega kwa bega. Usihofu, usijali, tuwe pamoja, subscribe, share, comment, like ili twende pamoja. Kama hujaelewa lolote, namba zangu za simu zipo, email yangu ipo, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanitumia email, nami niko tayari kukujibu kwa wakati wowote. Asanteni sana.